Leo nipo mji kasoro bahari, hapa namaanisha Morogoro kama wengi ambavyo wamekuwa wakiita. Safari yangu ni kuelekea katika hifadhi ya taifa ya NYERERE iliyopo chini ya shirika la hifadhi za taifa nchini Tanzania, TANAPA, na ni moja kati ya hifadhi bora nchini Tanzania iliyosheheni wanyama wengi wakubwa wakiwemo tembo, twiga, simba na wengine wengi. Endelea kutembelea Global TV. Mimi ni Ibrahim Kunoga, nyuma ya kamera niko na Mudrik Bakari. Rasmi safari yetu inaanza kuelekea katika hifadhi ya taifa ya NYERERE. Hapa ninapozungumza tayari nimeshafika katika hifadhi ya taifa ya NYERERE, eneo ambalo limekuwa na vivutio vingi vya utalii, na kilichonileta hapa ni kuja kushuhudia moja kati ya kivutio cha ajabu ambao ni mti wa ajabu aina ya mtekereka. Mti huu umekuwa na tabia ya kubadilika kuwa mwamba wa jiwe.
Karibu katika hifadhi ya taifa ya NYERERE. Hifadhi hii ndio hifadhi kubwa kuliko zote hapa Tanzania. Katika hifadhi hii kuna vivutio vingi vya kuvutia, lakini moja kati ya vivutio vya kipekee ni mti ambao uligeuka kuwa mwamba. Miti hii ambayo ni ya jamii ya Faulea, Faulea species, ipo katika hifadhi hii ya taifa ya NYERERE, na masalia ya magogo yake ambayo yamegeuka kuwa miamba yapo katika hifadhi hii ya taifa ya NYERERE. Kwa hiyo ni kitu cha kuvutia na cha kipekee kwamba inawezekana kabisa haya miamba mwanzoni yalikuwa miti yakaanguka kama unavyoona hapa, alafu yakabadilika kuwa miamba. Kwa hiyo ni kivutio cha kipekee ambacho unaona ile process ya mti kugeuka kuwa mwamba unaipata katika hifadhi hii ya taifa ya NYERERE, na unaweza kabisa ukashuhudia masalia ya hiyo miti iliyogeuka kuwa miamba bila ubishi wowote, kwa jinsi ambavyo unaona hata sehemu ambazo zilikuwa matawi unaziona na unaona zimebakia mpaka sasa hivi. Kwenye hifadhi za taifa tuna sheria kali kabisa juu ya rasilimali zinazopatikana katika hifadhi za taifa. Tuna usemi tunasema usichukue kitu chochote isipokuwa picha, usiache kitu chochote isipokuwa nyayo zako. Kwa hiyo hautakiwi uguse kitu chochote ndani ya hifadhi ya taifa. Kwa hiyo hii miti inalindwa vizuri, hautakiwi kuondoa, hautakiwi kuivuna, hautakiwi kuiharibu. Kwa hiyo inabaki ya asili na inalindwa vizuri kabisa ili mtu asiweze kuihujumu. Kwanza hapa ni hifadhini, kwa hiyo wanaoweza kupita hapa ni wale wanaofanya utalii wa jadi, na wale watalii wa jadi nafikiri na wao wana package yao nzuri tu. Kwa mimi naomba nitoe wito kwa Watanzania na watalii wengine kutoka sehemu zozote duniani waje washuhudie miujiza hii inayopatikana katika hifadhi hii pekee ya taifa ambayo ina vivutio vya kipekee kabisa. Huwa kuna usemi tunaisema hii hifadhi ya taifa kwamba ni the world heart of Africa. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa serikali hii ya awamu ya sita, ambaye amekuwa kinara katika utalii kwa kujitoa kimasomaso kuwa chief guide. Mheshimiwa Rais ameweza kuitangaza Tanzania na kuita mataifa yote kutoka nchi tofauti kuja kutembelea Tanzania, kujionea vivutio vilivyo katika nchi hii ya Tanzania. Na ninaomba Watanzania wengine tumuunge mkono kwa kuja kutembelea hifadhi ya taifa ya NYERERE, kuona vivutio adhimu vilivyo katika hifadhi hii, ili Watalii na wageni wengine wa nje wakute sisi wa Tanzania tayari tulishatangulia kuvishuhudia hivyo vivutio ambavyo vinapatikana katika nchi yetu ya Tanzania.
Karibuni katika kanda ya Ilonga ndani ya hifadhi ya taifa ya NYERERE, hifadhi ambayo ni kubwa kuliko zote Tanzania. Eneo hili ambalo tupo ni kando kando ya mto Luegu. Kama mnavyofahamu, hifadhi yetu ya NYERERE imebarikiwa kuwa na mito mikubwa mingi zaidi ya mitano, Luegu ikiwa mmojawapo. Tunaona kuna uwepo wa miti, kwa Kiswahili wanaita mtekereka, lakini kwa sayansi ni Faurea species, ambayo imekuwa ikibadilika pale inapo kufa au kuanguka na kwenda kuwa kwenye miamba. Hii tumeiona ni fursa mpya kwa wale watalii ambao wanapenda kufanya walking safari na kutembelea maeneo ya beach ambazo ndani ya mto Luegu ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata beach kubwa yenye mto, sand beach, ambayo tunajivunia kwa hifadhi yetu ya taifa ya NYERERE kama ni mojawapo ya vivutio vya kipekee. Kwa hiyo licha ya uwepo wa bioanuwai mbalimbali ndani ya hifadhi yetu, pia tumejaliwa kuwa na vivutio vya kiasili, vya kijiolojia, vya kimandhari. Kama unavyoona nyuma yangu hapa kuna a very beautiful landscape ambayo ukifika hapa ukapata picnic, chakula cha mchana na familia, utaweza kuenjoy na kusahau matatizo mengi yanayokukumba au kuponeka kabisa. Hasa msimu huu wa sikukuu tunapoelekea sherehe ya Christmas na mwaka mpya, tunawaalika Watanzania muweze kutembelea kwenye fursa hizi adimu za kusini. Unajua nchi yetu Tanzania kwa upande wa utalii kaskazini pamefunguka sana, na tumesahau kwamba kuna uthamani uliojificha wa kipekee ndani ya kusini mwa Tanzania. Na NYERERE National Park kama ilivyo na msitu wake wa asili au tunavyosema the wild heart of Africa, tunaamini kabisa tunaweza kukuchombeza na ukaenjoy ndani ya msitu huu wa hifadhi ya NYERERE. Huku kwenye kanda ya Ilonga, tofauti na utalii wa kuona wanyama, unaweza ukafanya sport fishing kwenye mito yetu mikubwa. Unaweza ukafanya utalii wa camp, fly camping kwa maeneo mbalimbali, unakuwa na familia, ukaja ukatembea ukaenjoy lunch, lakini pia kipindi cha kiangazi ukaungana na kabila la Ngindo kufanya Ngende migration, ambapo mtatembea kwa zaidi ya kilomita 150 na kwa siku tatu ndani ya hifadhi mkiwa na askari na tour guide anawaelesha vizuri na ukaenjoy. Unaweza ukachagua mwenyewe kama utaanzia Lindi upande wa Liwale kuja mpaka Morogoro upande wa Ilonga au Mahenge. Tunawakaribisha sana sana.
Kama ulivyomsikia kamishna msaidizi wa uhifadhi wa hifadhi ya taifa ya NYERERE Ephraim Mwangomo, ambaye ameweza kutueleza vitu vingi sana ambavyo vipo ndani ya hifadhi hii, na hivyo kwa kutoa wito kwamba wageni wa ndani na wa nje waje kutembelea katika hifadhi hii kuja kujionea vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana, ikiwa yote ni jitihada ya kuunga mkono serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tumemsikia muhifadhi daraja la pili Martin Bayo akiwa kama ndiye mhusika mkuu katika ukanda huu katika kuhakikisha naye mazingira yanakuwa salama, lakini pia katika kuhakikisha watu wanakuja kutembelea hifadhi hii ya taifa ya NYERERE. Ibrahim Kunoga, Global TV.
Unamalizaje mwaka kinyonge? Cheza sasa kindege cha Paisha Pesa, ushinde zawadi kemkem. Kila siku kuna simu janja aka smartphone, smart TV kila wiki na zawadi nyingine kibao. Ukija kwenye maokoto sasa, ushindi wa kawaida ni hadi milioni 25 kila siku, na weekend tunatoa shilingi milioni 5, huku bonus, free bet na rain aka mvua zikimwagika kila saa. Vyote hivi unavipata kwa shilingi 100 tu. Tembelea sasa www.paishapesa.co.tz. Weka pesa na cheza mara nyingi zaidi ushinde. Kumbuka ni shilingi 100 tu inakupa zawadi kibao. Kwa maelezo zaidi tupigie 0748770460 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook @PaishaPesa.